Kuna mtazamo ambao unaweza kusema upo na umejengeka kwenye vichwa vya watu wengi kwa asilimia kubwa, mtazamo wa kwamba mwanamke ukiachana na mwanaume, basi mwanamke yoyote ambaye ataingia kwenye mahusiano na mwanaume wako uliachana naye, basi anaweza kuwa adui yako ama usimpende kabisa. Lakini hili linaweza kuwa tofauti kwa Wema Sepetu ambaye yeye amefika kwenye point ya kushangaa kwa nini Diamond Platnumz alimwacha Tanasha. Sasa kuna peji ambayo inaitwa Wema Memes. Hii ni page ya Instagram ambayo ina followers wengi tu, na hii ni kama fan page ya Wema Sepetu. Asilimia kubwa ya vitu ambavyo vinapostiwa hapa vinakuwa vinahusiana na Wema, ama sometimes wanaposti tu vitu vingine mbalimbali, na ni page ambayo ina followers wengi sana. Hata yeye mwenyewe Wema Sepetu ameifollow hii page. Sasa leo page hii iliposti picha ya Tanasha, na hii ni picha ambayo Tanasha ameiposti kwenye page yake ya Instagram kama masaa kadhaa tu yamepita. Sasa page hii imeweza kuposti hii picha alafu akaandika, ila haka kapicha kama baba NJ alifanikiwa kukaona jana, lazima alimuota mama NJ. #BodyGoals, ukisikia ndo hii hapa, nitakula mpaka nifike hapa. Sasa hii NJ naamini wanamaanisha Nasib Junior. So kwa tafsiri hii ni kwamba kama baba Nasib Junior kwa maana ya Diamond Platnumz alifanikiwa kuiona hii picha ya mama NJ ama mama Nasib Junior, basi inawezekana Diamond jana alimuota kidogo Tanasha. Na baada ya peji hii kuposti wakamtag Tanasha na ikawa imeishia hapo kwenye hiyo posti. Baada ya muda mfupi Wema Sepetu akaja kuweka comment hapa kwa kuandika tu, ila wanaume, akaweka dash dash dash, what do men really want, akimaanisha kwamba hivi wanaume kitu gani hasa ambacho wanakitaka, unanielewa? Ameandika ila wanaume, akaweka dash dash dash, what do men really want, akaweka vimoji kama anajiuliza tu kwamba wanaume wanataka kitu gani tena, kwa sababu kwa urembo huu wa Tanasha alafu kama kaachwa, mwanaume anakuwa anatafuta nini tena? Yani anataka mwanamke wa namna gani? So Wema ni mtu ambaye pengine anajiuliza wanaume bado wanataka nini kwa wanawake, kama mtu kama Tanasha ameweza kuachwa. Baada ya muda mfupi Elizabeth Michael naye akaja kuweka comment hapa kwa maana ya Lulu, akaandika karembo mashallah, akaweka na emoji fulani ya kopa. So ulitegemea kwamba mtu kama Wema Sepetu anaweza kuja kuweka vitu kama hivi wazi, anashangaa kwa nini mtu kama Tanasha ameachwa na anajiuliza wanaume wanataka nini hasa.